Nakinzana nao watu wote wenye haraka ya results kwa kocha mpya. Huwa nawaambia kocha ni muda. Mara nyingi wanatuadhibu au wanatuhukumu katika muda mchache kwamba hatuoni lolote kutoka kwa kocha fulani, lakini muda wake wa kuwa na timu ni umekwenda kwa kiasi gani. Sasa unamuona amepata miezi kadhaa, timu inacheza kiufundi sana kwa filosofi yake. Timu inasogea, tunasema ina improve kila siku, kila uchao ukiangalia Yanga unaona kuna kitu kinaongezeka kutoka kwao, na unaweza ukaichukua hii takwimu pia ya scoring ability ndani ya timu.
Okay.
Yes, game yake ya kwanza ligi naamini alishinda bao 2-0. Yes, akaja akashinda bao 3, akaenda na bao 4-4 mara mbili. Sasa amekwenda kwenye 5. Itoshe kabisa
Miaka naenda nafika 10 huyu.
yes, yani itoshe kuona kuna improvement kutoka game moja mpaka game nyingine.
Oh. Miaka ni kweli.
Sasa mahujaji wengi huwa wanaleta hoja kocha na muda mchache, wanaanza bwana, hii haiko hivi, haiko hivi, kocha hapana, bora aliyetoka hapana. Kocha anapopata time, na tumhukumu kocha yote baada ya kumpa muda wa kutosha, then tukiona hakuna kinachoendelea kutoka kwake, tutarudi kusema kwamba bwana kocha huyu standard yake iko chini tofauti na mtangulizi wake.
Ah, okay.
Lakini kwa sasa timu inacheza vizuri, timu inakugarantii kupata bao katika muda wowote, timu ina sources ya mabao kwa yani sehemu tofauti. Yani unaona kabisa kuna vitu vingi vya kiufundi ambavyo teacher au kocha ameviongeza kwenye timu.
Sawa, ni mechi 8 ambazo kocha Ramovic ameiongoza Young Africans kiujumla.
Ndio.
Ligi mabingwa mechi 3 na hizi mechi 5 ambazo amekwenda kushinda zote. Huyu Ramovic anatembelea upepo wa Gamondi au Yanga imechange ni nyingine kabisa? Abisai.
Na mimi naweza kusema hivyo.
Ah, ni nyingine.
Kocha Sead Ramovic bado anatembelea upepo wa Miguel Gamondi.
Acha bwana.
Naweza kusema hivyo kwa sababu kama kuna tatizo kubwa lilikuwa linamsumbua Miguel wakati anakaribia kuondoka, ni baada ya wachezaji kushuka viwango kwa sababu ya kukosa fitness.
Sawa.
Ule mchoko, fatigue na nini, wakashindwa kuwa active kufanya vitu ambavyo wanafanya.
Okay.
Yanga ilikuwa press kwa nguvu tena kule juu, ilikuwa inyang'anye mpira inavyofaa kama ilivyokuwa inafanya, pasi zao zilikuwa nyingi za haraka kama umeme ilivyokuwa inafanya. Kwa hiyo Miguel alishakuisha Yanga ilipokuwa top ilikuwa inafanya hivyo balaa kabisa. Yaani Yanga ambayo imefunga 5
Kwa Gamondi kawaida.
Fountain Gamondi alishakutuonesha hizi kwenye michezo, yani throughout the season.
Yeah. Kama mechi 4 mfululizo au mechi 3 na mnyama akiwemo.
Umeelewa? Sasa yeye alituonyesha karibia msimu mzima, sio mnyama mara moja, mnyama mara 4.
Yeah.
Na Azam akiwa humo ndani.
Ah, okay.
Na sio mara moja, mara zote hizo nne. Si umeelewa? Yeye alifungwa moja tu na Azam. Kwa hiyo yeye alipata muda wa kutosha akatuonesha Yanga inavyokuwa chini yake kwenye level ya juu kabisa na kimataifa, kumbuka.
Gamondi.
Sio umeelewa?
Gamondi
Sasa wakati Ramovic anaichukua hii timu, kitu chake kimoja tu ambacho anakiongea hadi leo, anasema level fitness ambayo naitaka, level fitness ambayo naitaka, level fitness ambayo naitaka, level fitness.
ambayo naitaka.
Hicho ndo anachozungumza. Na anasisitiza, anasema yeye anataka rock and roll style of football.
Ah.
Anasema nataka kuwaharas wapinzani wasianzishe mashambulizi kule juu.
Huko huko juu kwenu.
Yaani tukipoteza mpira tukabe haraka. Sasa hatuwezi kufanya hivi mpaka tu tuna fitness ya juu.
Kama tuna fitness.
Ndio maana akasema kama alikuta Yanga intensity kucheza soka la kasi na nguvu muda wote.
Intensity.
Sasa kama sana kama Yanga ilikuwa na fitness 4 ya 10,
Hiyo anasisitiza sana.
Ndio.
kwa sasa ni 5.7, yani inaongezeka.
Fitness.
Na tayari kwenye michezo mitano ameshinda mfululizo na magoli 18. Na waza ikifika level fitness 7 ya 10 itakuwaje?
Yeah. Yanga ina goli 18 mpaka dakika hii kwenye mechi 5.
Na imeruhusu magoli mawili tu kwenye ligi. Na hapo yeye kocha anasema bado level fitness haiko juu kiwango hiko. Sasa level fitness ndo anachokihubiri zaidi. Na wala hajasema kwamba wachezaji wangu
Yaani fitness hii kocha anasema bado. Kuna vitu mbona?
hajahubiri kwamba mbinu zangu wachezaji hawajazielewa.
Ndio.
Hajahubiri kwamba nimepata muda mdogo kuzingiza mbinu.
Ah, okay.
Msafu wake tu ni fitness. Press ya kwanza akasema kwa fitness hii huwezi kucheza Champions League, kama unakumbuka. Kwa hiyo kilichobadilika kikubwa
Ndio.
Ndio.
level of fitness.